Peperusha bendera, wanangu bendera, sijaona bendera, wanangu haya twende peperusha bendera, wanangu bendera, sijaona bendera, wakina mama, haya twende mikono juu, wanangu mikono juu, piga makofi sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi, haya peperusha bendera, wanangu bendera, sijaona bendera, wanangu haya twende peperusha bendera, wanangu bendera, sijaona bendera, wakina mama, haya twende mikono juu, wanangu mikono juu.
Imekwenda arijojo. Arijojo. ACT Wazalendo. Kiongozi wa chama, mwenyekiti wa chama, makamu wote wawili, katibu mkuu, wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa kamati kuu, mshauri wa chama, viongozi wa mikoa na ngazi zote, wanachama wenzangu, salamu alaikum. Hamjambo? Wazima? Mmefurahi? Waliojiandikisha ACT Kiganjani wote mikono juu nione hapa. Wewe uliokuwa bado unasubiri nini? Sawa sawa. Ndugu Omar hapa kataja walowezesha kufanikisha. Naomba tumpigieni makofi mengi sana naibu katibu mkuu wa chama chetu ndugu Nasor Ahmed Mazrui kwa kuwezesha uhali umali. Apigiwe makofi mengi sana.
Makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi,
Mwongezeni makofi ndugu Mazrui.
piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi.
Sasa mimi leo sio siku ya shughuli. Leo ni siku ya burudani na furaha, au sio? Leo siku ya maua na mawardi na maasumini na marashi, au sio? Leo sio siku ya hutuba, eh? Siku tukiamua kuhutubia tutaomba labda Mwenyezi Mungu sikio bahari atuweke sawa ili tumombe dua, manake tuko wengi, tutakwenda, hatuna kiwanja kinachoweza kututosha sisi ACT kufanya mkutano.
Hawana sera, hawana ilani, hao CCM Mungu kailani. Hawana sera, hawana ilani, hao CCM Mungu kailani.
Wamepagawa leo, hamkuona kama wamepagawa leo? Tangu usiku jana wamepagawa. Shughuli imekuwa haikuwa? Imekuwa, eh? Sasa nawaleta viongozi kwenu kuja kusalimia ili baadaye kiongozi wa chama aweze kutuhutubia.
Aliyepewa kapewa anafahamu kwenye walichojaliwa wallahi hapunguziki. Aliyepewa kapewa anafahamu kwenye walichojaliwa wallahi hapunguziki. Kwake ukiniangoa unajipatisha, kwake ukiniangoa unajipatisha.
Nataka kumleta kiongozi wa chama chetu. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, ampe siha, amlinde na maadui wa ndani na nje, ampe uwezo, atufikishe kule tunakotaka, si pengine kuongoza dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe nimlete
Wamepotea, wamekwenda kwa mganga, mwisho siku wamepotea. Basi tena wanarudi kinyume nyume, kinyume nyume, wanarudi kinyume nyume, kinyume nyume, wanarudi kinyume nyume, kinyume nyume, wanarudi kinyume nyume, kinyume nyume. Shika break.
jamani? Yeye watu wanasema kwa kuwa tuliwapigia kura Babu Duni na Mzee Othman, lazima watupe shukurani japo maneno mawili. Kweli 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 kweli. Watu wa VP1, watu wa VP1 tunaomba mic. Anakuja sasa makamu mwenyekiti wa chama kwa upande wa Zanzibar, ndugu Othman Masoud Othman, kutoa shukurani fupi ili apate kurejea kabisa.
ACT Wazalendo, jamani, tumefanya hapa, walidhani tukifanya kule sauti itasikika mjini. Sasa itoke hapa ifike mjini. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, tushatanga safari, safari. ACT Kiganjani oye! Hii afadhali kidogo. Ndugu mwenyekiti wa chama, ndugu kiongozi wa chama, makamu mwenyekiti, wajumbe wa bodi ya wadhamini, ndugu katibu mkuu, mjumbe wa kamati kuu, viongozi wa ngome, wajumbe wa halmashauri kuu, viongozi wetu wa mikoa, wa majimbo, wa matawi, ndugu wanachama, salamu aleikum. Kama mlivyoambiwa kwamba leo hasa mwenye ukumbi huu ni kiongozi wetu wa chama, ndio atakayetueleza mambo yetu ya chama, lakini mimi nimeletwa niwashukuru, maana ingekuwa wizi wa fadhila kwamba mmenipa mmenifikisha hapa halafu nisiwashukuru. Kwa hivyo naomba nichukue fursa hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukafika hapa tukakutana pamoja na vizingiti na vizuizi vyote, lakini tumethibitisha kwamba kwa jambo letu hatuna muhali, haturudi nyuma. Kwa hiyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru na nyinyi kwanza kwa michango mliotoa mkatuwezesha tukafanya mkutano mkuu. Hili jambo muhimu sana, tuliuonesha ulimwengu, tulioonesha Watanzania wengine kwamba hii ndiyo ACT Wazalendo. Lakini na la pili niwashukuru kwa sababu wengi walikuwepo hapa wajumbe walionichagua kwa niaba yenu. Watu walikuwa wanatafuta kuwatia ila kwamba wajumbe watu wabaya, lakini wameonyesha kwamba wajumbe wanajua kupembua lipi zuri lipi baya, na sifa ya mchele mzuri bwana haukosi chua. Kwa hivyo wamedondoa chua wakaiweka pembeni na ikakubali matokeo kwamba kweli mimi chua. Kwa hivyo niwashukuru kwa hilo, lakini na la tatu tushukuru sote kwa pamoja kwamba kabla mkutano wetu mkuu tulikuwa tukiomba dua usiku na mchana, na nyingine kubwa kubwa, kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba atujalie mkutano wetu ufanyike kwa salama na amani, na tupate viongozi wetu kama tulivyokuwa tukisema, tuchague mmoja tubaki wamoja. Kwa hivyo leo kuja kwetu hapa, naomba niungane na nyinyi kwamba ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kakubali dua yetu, tumechagua mmoja, tumebaki mmoja.
Wengine tena ni waharibifu tu. Sasa kama mtu anataka chama, kuna mji kule kwetu unaitwa Jenga Yako. Kwa hivyo na sisi tunamwambia jenga, hebu tusemeni asikie, jenga. Asanteni sana na washukuru.
Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Babu Juma Duni Haji naye aje aseme machache. Mwenyekiti, karibu.
ACT Wazalendo, sijasikia upande huu. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari, safari, safari. Asanteni sana waheshimiwa viongozi wa chama taifa, KC, makamu mwenyekiti, wajumbe wa kamati kuu, itifaki naizingatia, wanachama wenzangu na wananchi, salamu alaikum. Leo si siku ya kuhutubia, mdomo unaniwasha, lakini wakati umekwenda. Mimi nataka kushukuru kwamba mumetupokea kwa mbwembwe na kila aina ya furaha. Tuliambiwa ati watu Pemba hawamtaki Babu Duni. Kweli mumethibitisha kwamba sisi ni Wazanzibari, Unguja na Pemba, na kupata kiongozi kutoka Unguja si dhambi. Ni uchaguzi uliofanywa kihalali, uliokuwa wazi, na wananchi wa Pemba wakasema tunataka kuwaonyesha hawa vitimbakwili kwamba sisi ndio Wapemba tunayempenda Babu Duni. Sasa mumenionyesha kwenye kura, mumeonyesha leo kwamba mnanikubali niwe kiongozi wenu. Asanteni sana. Juzi nilipokuwa nashukuru kule Unguja, nilifika mahala nikawa nataka kutoka machozi, kabidi niondoke, kwamba wale umma ulokuja kusema asante, tunakukubali wewe na mwenzako Bwana Othmani, nikakumbuka ninamuona Maalim Seif mbele yangu pale, na nikawaona Wazanzibari wanasema huyu ni wa pili baada ya Maalim Seif anayetupa matumaini kufika tunakokwenda. ACT Wazalendo, naomba kuahidi kwamba Maalim alisimama kupigania haki, umoja na maridhiano. Nitaendelea kushika maneno hayo na kuyatekeleza kwa vitendo pamoja na viongozi wenzangu. Na naomba kuambia ndugu zangu wa Pemba, moja katika tatizo tulilonalo, wenzetu wanamkosoa Mungu. Sisi sio tulochagua kwamba hapo katikati pawe mkondo wa bahari. Sasa kutaka kutuonyesha kwamba hati sisi ni watu tofauti, Wanamwambia Mungu, umeuwekaje huo mkondo? Mkondo ni bahari alojalia Mungu, lakini Wapemba na Unguja ni baba mmoja mama mmoja. Hakuna nafasi ya kutubagua kwa sababu tuko visiwa tofauti. Na waahidi nitashirikiana na nyinyi bega kwa bega mpaka tufike tunakokwenda. Inshallah Mungu atupe afya na uhai, safari inaendelea. Nawashukuru sana, tutaonana katika mahali pengine tutapozungumza kwa nafasi. Asanteni sana.
Makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera.
Pigeni makofi Babu Duni. Mmesikia wasia wake? Mnauunga mkono? Mmempokea? Mikono juu zote tulompokea mwenyekiti wetu.
Piga makofi kwa ACT, piga